Karibuni tena katika chaneli hii. Leo nimekuletea features tano muhimu za WhatsApp ambazo unataka kufahamu. Wengi wetu tumekuwa tukitumia WhatsApp katika mawasiliano ya kawaida kwa ndugu, jamaa na marafiki, na wengine tumekwenda mbali zaidi tukiitumia WhatsApp katika biashara. Basi kama ni mtumiaji wa aina hii, unapaswa kufahamu njia hizi tano ambazo zitakurahisishia katika matumizi yako ya WhatsApp. Kabla ya kuendelea, please usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu, kulike pamoja na kushare video hii na nyingine ili wengi waweze kufahamu maujanja haya ya teknolojia. Karibu. Njia ya kwanza, je, nini huwa unafanya endapo umekosea kutuma text kwa rafiki yako? Mfano, nataka kutuma text kwa rafiki yangu, nikamwambia mambo, lakini baada ya mambo nikakosea, nikatuma. Nini huwa unafanya? Usipanic. Wengi huwa tunaifuta hii text na kutype nyingine. No, kwa sasa hautakiwi kufanya hivi tena, kwani WhatsApp umekurahisishia, unaweza kuedit text ambayo umekosea. Unafanyaje? Weka kidole kwa kuiselect. Baada ya hapo, njoo kwenye hizi nukta tatu za juu. Ukigusa hapo, kuna button imeandikwa edit. Kwa hiyo unaweza kuedit text ambayo umekosea. Kwa hiyo badala ya man nitaandika mambo na nitaituma. Text yangu itakuwa imekwenda sahihi pasipo kuonekana kama nimedelete text yoyote. Unaonaje njia hii inaweza kukurahisishia maisha yako yakawa rahisi zaidi katika matumizi ya WhatsApp? Hiyo ni moja. Ya pili, ni namna gani ambazo unaweza kuloki chati zako kwenye WhatsApp? Nataka kuloki chati zangu na huyu rafiki yangu, nitakwenda kugusa hapa. Baada ya kugusa hapa, nita scroll down na kukuta hii feature imeandikwa chat lock. Kwa cha kufanya nitai click. Ukiclick WhatsApp anakuambia unaweza kutumia fingerprint kulock hii chat. Nitakubali. Nikikubali nitasema okay. Baada ya kusema okay, nitaconfirm kwa fingerprint yangu. Baada ya hapo nitasema view, you can find, na chat yangu imeweza kuwa locked na naweza nikaiona hapa. Je, chat yangu iko locked hii hapa. Nikirudi home hapa juu itaongezeka hii button ambayo inaonyesha kwamba chat zangu zilizokuwa locked ziko sehemu gani. Kwa hiyo ukimpa simu yako au mtu yoyote akishika simu yako, kwa zile chat zako ambazo umeweza kuzilock hawezi kuziona. Na itakuwaje kama message ikaingia ya huyu mtu ambaye umelock chat yake? Kitakachotokea ni kwamba itatokea notification hapa juu ikikwambia a new message, lakini hauwezi kuiona ni message gani. Safi sana, WhatsApp wameweza kufanya maboresho makubwa sana katika app yao, na kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa nzuri zaidi. Features nyingine ya tatu, ukienda kwenye setting ya WhatsApp, labda unataka kufanya setting ya kitu chochote na haujui kilipo, unaweza tu ukaenda kwenye search button hii hapa juu na ukasearch. Let's say nataka kubadilisha font ya WhatsApp yangu. Kwa hiyo nitaandika tu font, then ita pop up. Nitakuja nikiselect either ni large, basi zitakuwa zimeweza kubadilika. Kwa hiyo kama unataka kubadilisha font ya WhatsApp yako au features yoyote, just njoo hapa kwenye setting na haujui ilipo, gusa hiyo search button na uandike unachotaka kufanya. Hiyo ni feature ya tatu. Features moja ambayo nimeipenda sana mimi ni ya kuweza kujitumia message mwenyewe. Mara nyingi tumekuwa tukiwasumbua marafiki zetu tukituma message kwao na kuwaambia achana nayo hiyo ya huko ili niipate. Na unaweza ukawa umekutana na hiyo situation wewe au rafiki yako amekutumia chat na kukwambia kwamba usizingatie. Na mimi nimeitumia sana kwa marafiki zangu na nimeifanya sana hiyo. Lakini sasa hivi hutakiwi kufanya hivyo tena, kwani WhatsApp wamekurahisishia. Unaweza ukajitumia message mwenyewe. Kama unavyoweza kuona hapa, jina langu liko juu na nimeonyeshwa kwamba ni mimi you. Kwa hiyo naweza nikajitumia message mwenyewe na nikaipata kwa wakati huo huo. Hii naweza nikaiona instead ya kuweza kusumbua watu wengine na ukawatumia message, basi unaweza ukajitumia message mwenyewe. Na mfano mzuri ni kwamba ni vitu vingi sana ambavyo nimeviona, maybe ni Twitter link nimeipenda. Features ya tano ambayo pia ni nzuri zaidi ya kuweza kuona profile picture kwenye group chat. Maybe mnaweza mkawa mna chat watu wengi lakini hujui ni nani huyu ambaye ametuma message. Unaweza ukaona pia ni nani ambaye ametuma message kwenye group la WhatsApp. Kama unavyoona hapa, ndio kwenye group la WhatsApp waliotuma message naweza kuona profile picha zao. Baada ya kuzifahamu features hizo tano muhimu ambazo zimekuja na WhatsApp sasa hivi, unaweza ukawa unajiuliza nazipataje hizi features? Jibu ni rahisi. Cha kufanya, nenda Play Store au App Store ka update WhatsApp yako. Ukiweza ku-update WhatsApp yako, basi features hizo utazipata kiurahisi kabisa. Kwa kwenda hapo Play Store, Kama WhatsApp yako haijakuwa updated, utakutana na sehemu imekwambia update. Kwa kuwa mimi nimeweza kuupdate WhatsApp yangu na kuweza kuzipata hizo features, na kutana na neno open. Kwa hiyo nenda WhatsApp yako sasa hivi ka update ili uenjoy features hizo muhimu tano zitakazokurahisishia katika mazungumzo yako. Bye bye.